Abunuwasi, mbona unielewi eh?
Jana na leo.
Kila ninapokuambia kwamba nakupenda hutaki kunielewa. Kwa nini waheshimu hisia zangu? Kwani mimi kosa langu nini? Kosa langu kukupenda. Kila ninakwambia tu wewe unaenda unamwazia tu huyo nanili wako huyo. Yaani wewe tu unamwazia yule na muongonyo tu na nani yule. Kaji tu kwenye kwanza kembamba. Kitu gani?
Unaona dada? Unaona dada? Umeanza kanywa alafu nyinyi walemavu dumboje? Eh? Mtu mwenye viungo vyake vilivyokamilika tunamsema. Unaona dada, unaenda kumsema na mongonyo. Ukinyema wewe mlemavu unaenda jerikalini, unaenda kusema kabisa mimi nanyanyaswa. Haya, yule mwembamba akienda kusema kwa Mungu hujapata laana bado? Hebu tumia akili, acha kukungaji mwenzako wembamba. Wembamba nao sio ugonjwa kwa taarifa yako, ni maisha tu, na yeye mwenyewe amejipangia jinenepe. Wewe utapata laana. Acha masuala kukaji mwenzako.
Sio hivyo. Kwanza nakupenda. Nakataa mtu anataka kuja kunioa yule mzee, sitaki. Mimi nakupenda wewe. Naomba nielewe basi hata kidogo. Nielewe basi ninavyokuambia, lakini mimi nakupenda kweli vile. Nakuomba.
Yaani hapa ni maajabu kwa kweli. Naliliwa mimi. Nijigilije nikueleze kitu kimoja. Umesikia?
Mimi nakupenda wewe.
Nijigilije wewe. Nijigilije tena, nijigilije kwa umakini jana. Mimi hapa mwenzako, unanielewa vizuri? Hapa nilipo mimi nimeshamtolea barua na Mong'onyo. Nampenda na yeye ananipenda. Yaani kiufupi nimeshafanya chaguo ambalo lililo sahihi kabisa. Yaani wewe unataka kuingilia mambo ambayo hayakuhusu. Hebu jaribu akili yako na fikra yako na mawazo pia yakubaliane na hili jambo. Ujilazimishe mamba aitwe kenge au kenge aitwe mamba. Acha tu kubali matokeo, hujapigwa moja bila.
Sikiza nikwambie. Sasa fikiria mimi mlemavu. Nije kuwa na mwanaume ambaye sio mlemavu. Hivi nini unahisi kitatokea katika mahusiano? Malumbano yapo. Sasa mimi atakuja kuninyanyasa.
Nijikilije nikwambie, tatizo la nyinyi walemavu, kwanza hatujiamini. Wewe unapokuwa na mtu ambaye sio mlemavu, sio lazima kwamba akunyanyase wewe. Wewe hapo kwanza hujajiamini. Jiamini. Umeona mimi mwenyewe nimempata na Mong'onyo, nimejiamini. Na Mong'onyo sio mlemavu, na wewe utampata ambaye sio mlemavu. Jiamini kwanza. Mimi nataka niende, nimetumwa mayai ya dona.
Nakuomba babangu, nakuomba tu nielewe. Nakupenda, nakupenda mimi jamani.
Kwa hiyo unaposema nikuelewe baba yangu, ina maana wewe unamtongoja baba yako, si ndio?
Nakupenda, naomba uwe mpenzi wangu, lakini naomba unioe. Nakupenda sana, siwezi kuishi bila wewe.
Mimi bana, mimi kiweje, nitamtolea barua na Mong'onyo. Mimi nataka niende, ngoja nikujuje.
Sawa sawa sawa.
Yaani wewe anaondoka. Kwa ya Mungu wewe jamani, usinifanyie hivyo, tatizo sio mimi. Tatizo moyo wangu Leina, we mama, usikasirike jamani Leina. Umejengea tokangu ujinunie, umejengea.
Unajua bibie, mimi sio labda nimejaribu kukuangalia jana au juzi, nimekufuatilia kwa kutosha. Nahitaji niwe na wewe, sio? Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Yaani usiwe na wasiwasi, kama unavyofahamu, sio kwa sababu labda sikutambui na kujua, lakini kwa urembo wako ulikuwa unaniumiza wakati mwingi sana. Unajua mimi naelewa vizuri sana na nafahamu vya kutosha sana juu ya nyinyi walemavu, na usijisikie vibaya kwa mimi kwa kuwa kukuhitaji, maana kundi la walemavu ninajaribu hata kuwasaidia jamaa zangu, marafiki zangu nimeishi nao. Kwa hiyo naomba Niwe na wewe katika maisha haya. Zingatia kwa jinsi ulivyo na sitaweza kukunyanyasa yani.
Unajua tatizo ninalokuwa na mashaka nalo, kwa sababu sisi walemavu tunakuwa tunanyanyasika sana, ambapo tukiingia kwenye mahusiano na watu ambao hawana ulemavu. Kwa hiyo sisi wenye ulemavu tunakuwa tunanyanyasika na tunakuwa tunatengwa, familia zinatutenga. Kwa hiyo ndio maana nina wasiwasi hicho.
Mimi naomba unipe nafasi. Mimi sitaweza kufanya hivyo kwa sababu hata mimi mwenyewe huwa nimeshughulikia na walemavu, niko nao, naishi nao. Wengine jamaa zangu ni marafiki zangu, nao ni walemavu. Sio, umenielewa?
Habari zenu hapa.
Oh, salama tu.
Naona mpo.
Tupo bwana. Karibu sana.
Au Leina. We Leina.
Abe.
Naona upo. Mmependeza jamani. Hata mjijejeane mfunge ndoa. Hayo ndo maisha. Mwenyekiti, usije ukamchezea mtoto wa watu.
Na hapana.
Mtoto wa watu usije ukamchezea mwenzio. Umejigia? Safari njema ya mapenzi yenu.
Jamani, asante sana, nashukuru kwa maneno yako bwana.
Mungu awajalie.
Haya.
Mmejigia?
Aya, sawa.
Asante bwana.
Hayo ndo maisha hayo. Jiamini dada yangu.
Asante sana bwana. Simuona nikwambia bwana. Hii ni baraka, hata watu unaona wanapita, hawa walemavu wote mimi wananitambua. Naomba tuwe pamoja. Sio, umenielewa?
Eti maana thabiti ya mtu kukusikia alafu akuitikii ni nini?
Amekudharau
Sasa wewe ni mbwa wapi usiojuliwa kama umedharauliwa na badala yake unajipigisha wewe ili watu wa mataifa kusikie?
Mama Endu, ni kuhusu mtoto wangu. Halafu kwa hivi nilivyo, naamini atakuja kunisaidia hapo baadaye.
Sikia wewe kiwete, kama Mungu alikupa adhabu ya kukosa viungo na akili, nenda ukamuombe walau akili ya utambuzi. Wewe umepachikwa pachikwa viungo, mara mikono, mara viguu. Yaani una spare used. Na ukimtazama Andrew yuko safi, ijapokuwa ni mdogo ila ni bonge la bwana. Au unataka umletee laana ya huo ukoo wenu wa walemavu?
Mama Endu, huko unakwenda wewe ni kwenye uumbaji wa Mungu, na mimi sivyo huko, na huna haki ya kuongea juu ya utimamu wangu wa viungo. Nisikilize, mimi shida yangu ni juu ya mtoto wangu Andrew Irene.
Koma. Na una haki kweli hili. Halafu kaa ukijua siri ya mtoto anayejua ni mama.
Ba, mama Endu, mbona una hofu ya Mungu?
Ulitakaje? Ni mzee tena akiwa mzima au?
Ila Irene, kumbuka uliondoka kwangu ukiwa na ujauzito wa miezi 4, tena ni baada ya fedha zangu kuisha.
Mama Ng'onyo, tuondoke.
Jamani, hodi mundani. Wambangwe. Huyu alikuwa anaenda chooni huyu. Yaani amegaili ama vipi? Wambangwe. Mwenyewe hodi. Hivi yupo ama ndio ujeuri wenyewe huu? Wambangwe. Kwa kujurula huyu kama mbuzi wa Albadini. Wewe Mbangwe. Wakinyiwi. Jamani. Wewe jamaa. Hivi unijigia ama jalau? Wambangwe. Unaona alivyokuwa na jalau? Unaona? Hapo utajingijia majigio yako.
Unasemaje bana?
Hapo utajingijia majigio yako. Mimi naida huku. Wewe umekaa tu hapo unanijingilia.
Nenda kachukue ndoo huko bada, ukae bada.
Nasema hivi mimi napita hodi huku. Ah, kumbe kijiwi maskini ya Mungu we. Nataka nimlaumu bure, kumbe ajikii vizuri. Hapo huyu kijiwi utamu wa mapenzi anaujingia kweli huyu? Kijana. Hebu jimama kwanza tuzungumze.
Nasemaje? Ndoo iko pale, kama ile ndogo haikutoshi, kubwa iko pale. Kachukua ukalie.
Jamani. Ah, nimesema hivi, hebu jimama kwanza tuzungumze. Yaani wewe hapo ulipo. Jimama. Tuzungumze mimi na wewe. Jimama kwanza. Ehe. Hapo sasa tunaelewana vizuri, maana tunazungumza hivi. Ndio hivi unaumia jingo jitaki. Wewe bwana, ningilija nikwambie kitu. Mimi nimekuja hapa nina tatizo. Tatizo hili la Bwana Ngubo. Bwana Ngubo bwana alipopata pesa zake za 200,000 alitafuta demu baada ya kufanya biashara. Biashara tena. Baada ya kufanya biashara alimtafuta demu ambaye ni Aileen. Jana badi kumbe baada ya hela kuinja ile hela, Aileen alipoondoka alikuwa na mimba ya miezi hiyo
Habari za mikopo ndo nileta nyumbani kwako. Wewe umetoka huko umekuja kwako bwana, habari za mikopo. Mimi mikopo bei ya nini?
Wewe anaongea na nani? Hata wewe mimi nimezungumza masuala ya mikopo hapa. Nimekwambia habari ya Bwana Ngubo na mtoto wake kwa Aileen pamoja na James. Mimi nimekwambia habari za mikopo hapa.
Bwana wewe ushazoea. Ukule umeiva umeenda kumdanganya yule mzee nyumba yake kauziwa. Umekuja kwako bebe. Haya mikopo mimi hali hii. Kilemba tafanyaje nichukue mikopo nalipa nini?
Nijingilije wewe. Haja badi mtoto amejaliwa, Bwana Ngubo anamtaka mtoto wake. Kwa hiyo sasa hivi kuna vita, ugomvi kati ya James na Bwana Ngubo.
Mtoto wa Jepti wa Bwana Gubo.
Nijingilije vizuri na jema hivi.
Haya.
Tuelewane.
Nakusikiliza.
Nijingilije vizuri na niangalie mdomo wangu. Na jema hivi. Bwana Ngubo amepewa, anajulumiwa mtoto wake.
Anadhulumiwa mtoto wake.
Nimepata taarifa hapo, nikaamua nije kwako tujadiliane mimi na wewe. Yule Aileen yule ana mtoto, yule mtoto kumbe wa Bwana Ngubo ndio wa James.
Wagubo.
Ndio wa James.
Sio wa Mjeji.
Umeelewa vizuri?
Hapo kidogo nimekosa.
Sasa jana nimekuja hapa tujadiliane. Je, tunafanyaje joka yangu?
Sasa bwana, sisi tumsaidie yeye au atusaidie sisi? Sisi walemavu tunatakiwa sisi tusaidiwe. Bwana una maneno gani? Bwana sikuelewi bwana. Hivi sisi kwa tukamsaidia yeye? Baadaye kutusaidia sisi walemavu?
Tukamsaidia Ngubo.
Gubo.
Mtoto wake amedhulumiwa na James.
Amejuliwa chingapi? Amejuliwa chingapi?
Amedhulumiwa mtoto.
Amdodo.
Shoga yangu, anachokifanya shoga yako hata sio vizuri. Yaani anamfanyia unyama mlemavu wa watu, alafu anaenda kumpa mtoto bwana yake James, ndio nini?
Yaani hilo swala nimeshamshauri mara kumshauri. Hapa nilipo mwanzo wa kuambulia tu masingi mwali ananichamba kama mtoto mdogo kuhusu jambo hilo. Ila ninachoshukuru bwana nilompata yupo kwenye chama cha ulemavu. Kwa hiyo tuombe Mungu bwana akija kunioa jambo limeisha. Ataenda kule, ataenda kumtetea mlemavu mwenzie.
Lakini fanya hivyo ukamshauri huyo mumeo ili afanye mpango amsaidie huyu mlemavu wa watu.
Hilo usijali mwali, limeisha, nitamshauri mwanzo mwisho na litaisha. We omba Mungu tu mwali, nimepata mchumba. Tuombe Mungu tu bwana huyu asirudie njiani, maana akirudia njiani mwali tumeanya. Hapa unavyoona mwali, ukikaa naye chini ukimwelekeza wewe, rejesho lile pesa mlizokuwa mnazidumbula zile inatakiwa urudishe, msaidiane marejesho mwali. Hapo unaweza hata kuambulia mangumi kwa Aileen, na kama unavyomjua kukalipa hatari mwali kama yule. Hataki hata kumsaidia marejesho, nakwambia bana marejesho haya nini? Aileen, lakini ushauri huu tunampa kila siku, na mimi ndo ananiona kama mjinga. Ukimwelekeza ndo wewe na magonjwa sijui nini, namwambia lakini nitamtafutia huyo bwana ninayekwambia, bwana wangu anayetaka kunioa hatari. Unajua hatari, ataenda huko na atamsimamia, hata usilijali hilo mwali, litaisha.
Sawa, tumshukuru Mungu tu.
Mtoto ananichekea. Ananichekea. Ananichekea mimi hapa mtoto.
Wa. Karibuni jamani.
Sawa sawa.
Kaja. Magari ya jaiji. Eti magari ya jaiji. Ah, habari ya jaiji.
Salama tu. Za huko.
Yami kwema eh.
Wema, karibuni sana.
Yami, huyo mtoto ni wa kwako.
Ndio ni wa kwangu vipi?
Mbona hujafanana naye jaji?
Sijafanana naye. Si unaona rangi, hata rangi tu inakwambia ndugu yangu.
Ah, rangi nyo sababu huyu mtoto amefanana na ndugu yetu Ngubo.
Ngubo nani?
Nikilija nikwambie wakijiwi. Hapa tuna mchana, hamna kumwogopa.
Tunapjana. Tunapjana na kisu. Au
Hivi serikali isingekuwepo wewe, ningekufanya mfanyo ambao hujawahi kufanywa. Hapa tunamwambia ukweli kwamba huyu mtoto sio wa kwake.
Halo.
Poa mambo.
Jamani. Mbona sijaelewa? Kilichowaleta ni kuhusu mtoto au kuna mada nyingine ambayo imewaleta hapa nyumbani kwangu?
Nashukuru Mungu mada ameielewa vizuri.
ameelewa?
Huyu mtoto ni wa mlemavu mwenyewe tu anaitwa Bwana Ngubo. Wewe bana, nijingilije ni vizuri. Huyo mtoto sio wa kwako, huyo mtoto ni wa Bwana Ngubo. Ukiangalia mtoto akili, mwili pamoja na fikra yote amefanana na Bwana Ngubo. Wewe umejingijiwa.
Kwa kabisa mnakuja nyumbani kwangu, unaongea kwa confidence, kwa kujiamini. Huyu mtoto sio wa kwako, wewe ni mlemavu wa akili. Yaani hata haya, hata aibu huna. Yaani unakuja unanitukana mimi nyumbani kwangu. Kweli mna akili timamu nyinyi kweli?
Wewe nyingine nikwambie, mke wako anajua huyu huyo mtoto baba wa kweli wa huyo mtoto anajua kabisa.
Anajua nini? Mama watoto, mke wangu wewe.
Abe.
Njoo mama watoto wangu.
Hapo mama watoto ana mtoto mmoja unamuita mama watoto, akijaa 10 unamuita mama mitoto. Huyu bibi huyu.
Haya kuhusu. Si mke wangu, si familia yangu.
Wewe.
Baada sema bado hatujalewa hapa. Wote tuona sisi tutapepesuka.
Nani amezungumzia mambo ya pombe, mwashirati mkubwa sana wewe?
Utasema oh wamelewa.
Wewe dunia basi. Sema ukweli kuhusu.
Mke wetu, mke wako huyo mke wetu.
Sema ukweli kuhusu huyu mtoto uende peponi.
Hebu tulieni kwanza. Mwanangu, nyie siwajui. Ni kina nani kwani?
Nimejijaka jamani tutui.
Siwajui si mtoto si bwanangu anamtaka bwanangu siwajui.
Acheni kulipa kicha hapo nyumbani kwangu nyinyi.
Oh wewe. Wewe nisikilize nikwambie kitu.
Kamtaja bwanangu siwajui.
Wewe mama, sema ukweli kuhusu huyu mtoto uende peponi. Kabisa kabisa unajua kabisa huyu mtoto babake ni nani?
Wa kwangu.
Wewe dada, mpeleke mtoto kwa babake.
Wewe jishikilie bwana.
Babake si mimi, babake nani tena? Babake nani wakati babake unaniona mimi ndio niko na mtoto na namlea, ndio namtunza, namvisha kila kitu. Hivi nyinyi mna ni vichaa nyinyi au?
Kwani kuwa na mtoto ndo tatizo? Wewe nijingilije, huyu mtoto sio wa kwako. Huyu mama anajua kabisa huyu mtoto babake ni Ngubo. Anajua kabisa. Uongo uongo.
Kelele uko.
Gadele mwenyewe.
Wewe mama unanumia jingio langu. Anakwambia nendele nani?
Ni basika kwa basika yako gadele, be gadele.
Ah, wewe baba umeedit. Amesema kelele sio kelele, hapo umeedit.
Mtoto wetu.
Lazima sio unaona naimba na kuimba. Sio lazima hawa.
Tunataka
Wewe.
Mtoto wetu.
mtoto wetu. Tunataka
Unaona nakwambia.
Mtoto wetu.
mtoto wetu.
Mnapa panga lile, mnapa panga.
Sio lazima.
Nisikizeni niwaambie.
Bana tena.
Atakupiga na mtamu. Tokeni kwa kichwa nini mimi?
Hawezi kututisha bana kwa vile swale baba anatuonea bana.
Leo mimi nilitaka nimpige ngumi ya ulimi. Nampiga ngumi ya ulimi mpaka nimuue.
Hivyo mnajua adhabu za kupigana hadharani?
Mwenyekiti. Mwenyekiti, naomba unisikilize vizuri nikuelekeze sasa.
Ndio.
Mwenyekiti, iko hivi. Mimi nimeoa mke. Mke wangu mimi kabisa nimeoa mke.
Ndio.
Sijui unanielewa? Mke amepata mimba. Nimehudumia mimba. Nimepata mtoto, kajifungua mtoto, mtoto wangu kabisa, mtoto wangu. Nimelea yule mtoto. Hatimaye leo hii hao wanakuja hao mabwana. Wanasema mtoto sio wa kwangu, mtoto ni wa kwao wao.
Mwenyewe nijingilije na mimi au tujingilije nyinyi kwa umakini.
Ndio.
Unajua mimi kumpiga mtu ngumi ya ulimi dabo dabo dabali dabali, mimi jambo la kawaida sana.
Unipiga bibi tena.
Wewe tulia. Mimi naongea na mjumbe wako, tulia.
Utadodesha kumi kabisa usema nitulie.
Hiyo wewe mjigaji wangu, mimi nakupigaje wewe? Tulia.
No, walivyokuwa mavichaa akili hawana, yani wanagombana wenyewe.
Mnaona vizuri?
Hebu acha kutumia hizi lugha kwanza bwana.
Utatitishia bana, mimi sipendi bana.
Hebu tusikilize.
Mheshimiwa,
Hebu maliza kwanza nisikilize mimi. Ndio.
mimi pia kuchukua jumu ya panya, nikanunua jumu ya panya nikaenda kujinyonga, mimi ni kawaida jana.
Ndio.
Mimi nina ajira. Alafu mimi jina akili vizuri kabisa katika kichwa changu. Aja jingilija. Huyu bwana amekuta mwenzake amepanda mazao yake shambani.
Mazao yameanza kujidawi. Huyu jamaa akachukua jembe kaanza kupalilia mazao ya mwenzake. Mazao yamekuwa. Huyu bwana anataka avune hiyo kuweja. Hata ingekuwa wewe kuweja, hebu niambie mwenyewe kuweja. Ni uongo. Huyu bwana Gubo, mjingaji wetu, mlemavu mwenzetu. Wewe ndio mwenyekiti.
Ndio.
Na kwenye chama chetu vile, peja ulijainija wewe.
Ni wasanii wote nyinyi.
Ehe.
Mimi hajanipa. Hujanipa.
Wote ni wasanii.
Hujanipa pesa, hujanipa.
Wewe tulia baji na hela gani na wewe mbona unakuwa kinywa tu?
Sijapewa mimi pesa, nisiseme ukweli bana.
Hebu tulia bwana wewe. Peja gani nyumba bana?
Tutakorofishana bana.
Tulia. Mheshimiwa, mimi jile peja.
Na.
Sawa, mimi nilifanya biashara sokoni.
Ndio.
Huyu mwenyewe alifanya biashara yake.
Ndio.
Lakini mwenzetu Ngubo, yeye alifanya biashara. Alifanya biashara ambayo ya kutoa tu pesa, sio kuingiza. Alimchukua dem mmoja hivi anaitwa Aileen, ambayo jamaa hivi ndio kaoa.
Unamaanisha nini unaposema demu?
Mwanamke aliishi na mwanamke mmoja ambaye hivi jamaa ameoa.
Sawa sawa.
Lakini baada ya pesa ya Ngubo kuija, yule mwanamke naye alikimbia, ambaye mwanamke amemuoa huyu jaja hivi. Umeona bwana? Amemchukua mwanamke akaanza kuishi naye bwana Ngubo, ambaye mwanamke ambaye ndo anaishi naye hivi. Kwa hiyo hela ya Ngubo zilivyoija, na yule mwanamke naye aliingia. Lakini akaenda anaondoka, aliondoka akiwa na mimba ya miezi hiyo 4. Haja hivi.
15. Miezi 15.
Bana, haya maneno unayozungumza hawa kuhusiana na swala la Gubo yako yana ukweli gani haya?
Yani kiukweli mwenyekiti, ukiwatazama hawa viumbe, yani ukikata vichwa vyao pap, ukaacha viwiliwili vyao, yani hivi viwiliwili ndio vina thamani, ile hivyo vichwa vyao yani ni pumba, chenga, mchele, mawe, ni takataka, aina ya takataka zimejaa, zimesongamana kwenye vichwa vyao, yani ni hamna vitu, hamna kitu.
Bwana James, hebu tusiwazungumzie walemavu kiasi hiki bwana. Kwa sababu mimi naomba tuongelee hili swala. Na nikuombe kitu kimoja. Usitoe maneno makali wakati unaongea na kiongozi. Nilichokwambia ni jibu moja tu, kwamba uende ukamchukue mkeo. Huwezi kuwazungumzia walemavu sasa utawaua. Unaongea sheria nyingine kabisa na tatizo lingine ambalo unalileta hapa. Unajua kuua ni kosa. Nataka nikuchukulia sheria hapa nilipo. Nilichokwambia kamlete mkeo aje hapa tuweze kumaliza hili.
Na bwana Ngubo naye awepo.
Na bwana Gubo namhitaji vile vile naye awepo hapa. Na hii tabia inatakiwa ikomeshwe karibuni kwa watu wote. Hamwezi kukaa tu mkiona walemavu mnajaribu kubeba kila jambo. Kuna kosa gani?
Sawa mwenyekiti, nimekuelewa.
Basi naomba ufanye hivyo.
Haya.
Wewe una bahati sana wewe.
Una bahati nini wewe?
Karibu, tunapika.
Mwali naona mchele unanukia huko hatari.
Ah, we acha tu. Karibu tunapika sisi.
Asante. Dada njoo kwanza tuzungumze, maana sijajia hayo.
Haya. Karibu sana. Ndo nakuja hivyo. Kwa tunapika.
Masomchojo nayasikia nanukia hatari.
Acha, sinaja tena ndo mida yenyewe ita.
Nakwambia.
Wewe acha. Ah, karibu.
Haya dada.
Karibu.
Nilicho kijia hapa dada yangu kuhusu jambo lile nilokuwa nalisikia mitaani kuhusu bwana, kuhusu mambo ninayoyasikia. Sasa mimi ninachokuomba dada yangu, bwana ulompata huyu olewa naye tu, usije ukakaa hivi kila siku shavu nini unaeka mkononi hivi, una amani kwa sababu ya eti labda kwa sababu ya ulemavu wangu bwana yule hajakutaka. Hamna. Ninachokuomba wewe jambo tu la kumkubali bwana Dumuzi kwanza alipo pale mwenyekiti. Sijui unanielewa dada?
Nakuelewa mdogo wangu.
Usije ukaona kama nimekuja kukukashifu hapa kusema mwali yule na miguu yake moja mbili kuja hapa, sijajia hayo, nimekuja kukupa ushauri kama huo. Usijisikie vibaya kwamba mimi nimekataliwa na mtu mwenye alotimiliwa. Hamna, kwanza hapa duniani hamna alotimiliwa. Mimi ninachokuomba mwenyekiti Dumuzi, kubali tu kuolewa naye.
Sawa, haina shida, mimi nimekuelewa.
Yaani wewe kuwa tu na amani, endeleeni tu mahusiano yenu. Mimi sina shida hata na nyinyi tena.
Sema niende kwa dada yangu asije akajisikia vibaya. Na hivyo ulivyosikia kama barua imetoka ukaona moyo wako pwipwi, hamna. Mungu Bwana anayemchagulia mtu ndo anakuaga huyo huyo. Ninachokuomba dada ndo iko. Usije nami ukanikasirikia wala nini.
Haya sawa Mama Ngonyo, karibu. Karibu sana.
Haya, asante. Nashukuru dada.
Haya, karibu sana.
Haya, asante dada. Karibu na wewe kwetu.
Haya.